بشرها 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 كانت عايمة الوادم، بشرها بشرها وما تقدر تحل كلفة بشرها، حتى الباري الباري بالفرحة بشرها بولادة بنت علي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika mfululizo wa darasa letu za IJUE NAHJULBALAGHA, na tukiwa tukizungumzia usia wa Imamu Ali alayhi salam pale ambapo alikuwa akiwahusia watoto wake Al-Hasan wal-Hussein alayhim assalam, usia au wasia nambari 47 katika kitengo cha wasaya zilizokuwemo katika Nahjul Balagha. Taban Nahjul Balagha iko katika mafungo matatu, uko upande wa khutba, upo upande wa wasaya na risala barua, na kuna upande wa hikam. Sisi tuko katika upande wa barua na wasaya, usia. Tukasema kwamba katika darasa zetu zilizopita, katika darasa la tatu, Amir al-Mu'minin katika muda wake wa mwisho aliwahusia watoto wake juu ya mayatima pale aliposema Allah Allah fil aitam fala taghibu afwahahum. Kisha akaendelea akasema wala yadhi'u bihadratikum. Wakati anahusia Amir al-Mu'minin juu ya mayatima, aliwaambia watoto wake kwamba juu yenu kuwaangalia mayatima wasipotee katika sehemu zenu, pale mnapokaa na wao wawepo, kwa maana tusiwatenge, tusiwaeke mbali. Yani kama vile anataka kutuambia Amir al-Mu'minin, tunapoamua kuwalea mayatima basi tuwalee kama watoto wetu wa kuwazaa, tusiwafanye ni watu kando. Kama chakula tunawatengea baada ya sisi kuwatumesha shiba. Kama ni nguo, mavazi, hatuwavalishi kama tunavyowavalisha watoto wetu wa kuwazaa. Kama ni kusoma, hatuwapeleki katika skuli bora kama vile wanazosoma watoto wetu wa kuwazaa, haitakikani. Kama vile tunavyowaangalia watoto wetu, vile vile tunatakiwa tuwaangalie mayatima. Kisha Amirul Mu'minin katika kuendelea kutoa wasia wake kwa jamii, kuwahusia watoto wake, lakini kama tulivyosema kwamba usia huu unamhusu kila mtu, kila mwanadamu ambaye ana chembe ya ubinadamu. Kisha anaendelea kusema wallah Allah fi jiranikum fa innahum wasiyatu nabiyikum, nakuhusieni Allah Allah na majirani, Allah Allah na kukaa vizuri na jirani yako, kukaa vizuri na mtu ambaye unaishi naye karibu, kwa sababu anasema kwamba huu ni wasia wa mtume wenu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akihusia sana juu ya majirani, kuwatendea wema jirani, kukaa nao vizuri, isiwe mtu anakaa kisha anamfanyia maudhi jirani yake. Jirani huyo vyovyote awavyo, kama ni jirani yako basi ujue ana haki kwako, kuna haki za ujirani. Pale anapokuwa na matatizo, wewe iwe ni mtu wa mwanzo kutatua matatizo yake.
Anapokuwa na shida, wewe ndio wa mwanzo kwenda. Anapokuwa na maradhi, wewe ndio wa kwanza kwenda kumwangalia. Anapata misiba, wewe ni wa mwanzo kwenda kuhudhuria katika misiba ile. Na jambo hili ndiyo haki za ujirani. Isiwe mtu unaishi na jirani yako halafu hana raha, hakai kwa amani, maudhi kila wakati. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuhusia kwamba tukae vizuri na majirani zetu, pale aliposema wallah Allah fi jiranikum, na kuhusieni na majirani yenu. Kisha akaendelea mazala yusi bihim, Mtume ameendelea kuhusia juu ya majirani, hatta dhananna annahu sayuwarithuhum. Amir al-Mu'minin anasema kwamba Mtume ametilia msisitizo kuwafanyia wema majirani, kukaa vizuri na majirani, mpaka tukadhania kwamba hawa majirani watakuwa na sehemu katika urithi, watakuwa na haki ya kurithi, watakuwa na sehemu katika mali zetu. Hii yote ni kuonesha kuna umuhimu gani, kuna uzito gani. Na huu ndio Uislamu. Uislamu ni Uislamu ambao unaendana na jamii, unalingania kukaa vizuri na jamii, kuwafanyia wema watu, kukaa vizuri na watu wote, hata kama mtu yule unatofautiana naye katika imani. Na Bwana Mtume alipohusia hakuhusia jirani Muislamu tu, la, hata kama jirani yako ni Mkristo, jirani yako ni mpagani, jirani yako ni mtu ambaye hana dini, basi ni juu yako kumtendea wema, kwa sababu pengine ile kumtendea wema wewe jirani yako inaweza kuwa ni sababu ya kumtoa aliko na kumleta katika dini nzuri ya Uislamu. Kwa hiyo katika moja ya wasia wa Amiri al-Mu'minin aliokuwa akiwahusia watoto wake al-Imamu al-Hasan wal-Imamu al-Hussein ni juu ya majirani, kwa sababu Uislamu unalingania jambo hili, umetilia msisitizo watu kukaa vizuri, watu kuishi kwa kuhurumiana, watu kuishi kwa pamoja. Na haya ndio mafunzo ya Uislamu safi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba Mtume anatuamrisha kuwafanyia wema majirani zetu hata kama ni watu wa dini nyingine. Pale alipotuambia ndani ya Quran Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum an diyarikum an tabarruhum wa tuksitu ilayhim, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa katazeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ruhusa, la yanhakumullah, Mwenyezi Mungu hawakatazini, anil ladhina lam yuqatilukum fid din, kwa wale ambao hawajakupigeni vita katika dini yenu, katika wale ambao hawakuleteeni matatizo katika imani zenu. Kwa hiyo kama una jirani yako Mkristo, lakini huyu ni mtu mzuri kwako, hakupingi, hakuletei matatizo, ni juu yako kumfanyia wema. Antabarruhum, kuwafanyia wema, watuksitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Haina maana kwamba mtu kwa vile unatofautiana naye dini, hata kama anakaa na wewe vizuri, anaishi na wewe kwa vizuri, anakupa haki zako zote, hakufanyii bughudha yoyote, wewe ukamwendea kinyume kwa vile tu ni Mkristo, kwa vile tu pengine hayuko imani sawa na wewe. La, Uislamu hauko hivyo. Uislamu safi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam unatuamrisha kuwafanyia wema majirani zetu, kuwafanyia wema watu wetu ambao tunakaa nao, kukaa nao kwa vizuri, kukaa nao kwa bila bughudha, kuwapa haki zao zote wanazostahiki. Hii ndio itakuwa tumeyapata yale mafunzo mazuri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mafunzo mazuri ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Inshallah tutasimama hapa katika kipande chetu hichi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuweze kwenda na kuutekeleza Uislamu kivitendo, hususan katika kukaa vizuri na majirani zetu, kama usia wa Amir al-Mu'minin unavyotuambia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.